Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Kitaifa, Gavana wetu wa kaunti ya Bungoma, mawaziri ambao wako hapa, wenzangu wajumbe, wakulima wote, itifaki zote zikizingatiwa, na wananchi wote wa Kanduyi, hamjambo? Hebu nione vigelegele ya kukaribisha Rais wa Jamhuri. Kwa sababu ya muda nataka kuwa mfupi sana. Kwanza ni kuchukua nafasi hii kukaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya hapa Nzoia. Kila wakati wananiuliza wewe ni mjumbe wa Kanduyi ama mbunge wa Nzoia? Wanaambia kwa Nzoia ni Kanduyi na Kanduyi ni Nzoia. Sasa Rais, karibu sana hapa Nzoia, karibu sana hapa Kanduyi constituency. We don't take it for granted. Unatupenda na nimeona ulikuja hapa mwezi wa 8 mwaka jana na umekuja hapa siku ya leo. We don't take it for granted. Kitu cha pili, Rais, ni kukushukuru sana. Nzoia Sugar Company ndio uti wa mgongo wa kaunti ya Bungoma, uchumi wa kaunti ya Bungoma. Na lazima tuweze kuushikilia kabisa, Mheshimiwa Rais. Hii Nzoia ndio the only heritage yenye tuko na ndio only factory ambayo bado iko kwa sasa. Na tunaomba Mheshimiwa Rais, yangu nikikuwa mjumbe, kabla sijaita hawa wajumbe wenzangu niweze kuwajulisha mambo ni matatu, Mheshimiwa Rais, vile ulivyosema. Vile wanasema mgeni njoo mwenye nyumba apone. Uponyaji wa kwanza ambao watu wanataka, Mheshimiwa Rais, ni kuwa hawa wakulima waweze kulipa fedha zao, waweze kupeleka watoto wa shule. Nafikiri vile umefika hapa siku ya leo, Mheshimiwa Rais, watapata huo uponyaji. Uponyaji wa pili, Mheshimiwa Rais, hawa wafanyikazi wetu. Hawa wafanyikazi, Mheshimiwa Rais, wamekaa miezi 22 bila fedha zozote. Mheshimiwa Rais, wahurumia hawa wafanyikazi ili pia waweze kupeleka watoto shule. Uponyaji wa tatu, Mheshimiwa Rais, siku mbili sijalala, Mheshimiwa Rais. Nimepigiwa simu, wananchi hapa wanapiga masimu, wanasema kiwanda chetu kimeuzwa. Wanasema kiwanda chetu kimeenda. Juzi wakanipigia simu wanasema wazungu na makalasinga wako kwa factory. Mheshimiwa Rais, nafikiri utaambia watu hawa kwamba kiwanda hiki hakiwezi kwenda bila wao kuhusishwa. Hao ndio wanatoa uamuzi wa kuendeleza hii factory tukienda mbele. Na Mheshimiwa Rais, nikukushukuru sana kwa vile Mheshimiwa Rais tulikampeni kwa ahadi utatusaidia tutekeleze hizo ahadi. Tunashukuru sana tumetekeleza ahadi ya kuweza kutoa yale madeni. Tumetekeleza ahadi ya kuweka pesa katika bajeti. Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa sababu hii kampuni 98% ni it's owned by the government. Na walomango bali si bola nanu. Wanasema hii factory tafadhali tusaidie iweze kusimama, tuweze kujua tunafanya namna gani. Mimi tumeandamana hapa na viongozi wengi sana. Kwa sababu ya muda, ningependa kutambulisha viongozi wetu wa County Assembly wakiongozwa na speaker wetu. Waweze kusimama tu viongozi. Nimeambia kwa sababu ya muda na mvua, tafadhali mtaniwia radhi. Pia tuna wajumbe wengi sana ambao wamekuja hapa, lakini kwa sababu ulikuwa ni mkutano wa rais na tunataka kusikia maneno ya rais, ni kweli? Unajua ule wakati mwingine tulikuja kwa mvua na tukaondoka vile tuliondoka. Leo tunataka tuchukue nafasi tusikize rais, ni kweli? Nataka kuwajulisha tu wajumbe ambao wako hapa, tafadhali mnaweza kuja hapa tu mjitambulishe tu, kwa sababu ninyi viongozi, ili wananchi waweze kuwaona tu.
Mheshimiwa Rais ambaye ni rafiki yangu